Sasa tunataka turejelee taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia kuhusiana na mshukiwa mkuu wa mauaji ya mpenziwe na wanawe wawili Peter Mugure, ambaye anadaiwa kuwaua Joyce Syombua, mwanawe Shanice na vilevile mwanawe mwingine kwa jina Prince. Leo amefikishwa mahakamani na muda mfupi tu tumeweza kusikiza hakimu akitoa kauli yake kuhusiana na iwapo anaweza kuendelea kuzuiliwa uchunguzi ukiendelea. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Mashirima Kapombe, amekuwa akifuatilia kisa hiki na ametoka mahakamani muda mfupi tu kuweza kutuarifu zaidi kuhusiana na kesi hiyo. Mashirima, mambo kadha wa kadha, kwa muda gani ataendelea kuzuiliwa, halafu atakuwa anazuiliwa sehemu gani? Na pili, hakikisho ama ombi la upande wa mashtaka kwamba huenda kukawa na washukiwa wengine katika kambi ya kijeshi ni jambo ambalo pia pengine huenda pengine likawa linatatiza kimawazo na vile vile katika maswali ya kesi hii. Je, huenda ikawa kuna washukiwa wengine wako kambini ama namna gani?
Naam, Nimrod, kwa sasa hakimu mkuu katika mahakama hapa Nanyuki, Lucy Mutai amewapa nafasi maafisa wa polisi kuwazuilia washukiwa wawili Peter Mwaura Mugure pamoja na Collins Pamba. Wote wawili watazuiliwa kwa siku 21. Peter Mugure atakuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki, huku Collins Pamba atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Naro Moru. Na kulingana na yale ambayo yamesemwa na mawakili wa pande zote mbili, Mwangi Wanjohi ambaye anamwakilisha Peter Mwaura alikuwa ameitaka mahakama kupunguza siku hizo kwa sababu alikuwa anahisi kuwa ni siku nyingi sana kuwazuiliwa. Akawa pia anataja kuwa amepata ugumu wa kuweza kuwasiliana na mshukiwa mkuu Peter Mugure. Kwa upande mwingine, Collins Pamba ambaye ni mshukiwa wa pili alikuwa tu ameulizwa kama anaelewa yale ambayo yanaendelea mahakamani, manake hakuwa na wakili wakati huo. Yale ambayo ametajwa na upande wa mashtaka kutoka kwa mwendesha mashtaka mkuu wa eneo la Kati Bwana Peter Mailanyi, ameweza kusema kuwa wanahitaji muda huo ili kuweza kufanya uchunguzi kadha wa kadha. Kuna chembechembe, sampuli ambazo zimetolewa kwa miili ya wale wanaoaminika kuwa Joyce Syombua na watoto wake wawili, sampuli ambazo zinaendelea kuchunguzwa ili kuweza kubaini tu kama kuna kitu chochote ama ushahidi wowote utakaopatikana katika miili hiyo ambayo huenda ikaunganisha kesi hii kuonyesha kuwa wawili hawa walihusika katika mauaji ya watu hao watatu. Mbali na hayo, kumetajwa kuwa huenda kuna washukiwa wengine katika kesi hii ila hawajatajwa ni kina nani. Nimrod.